Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo haya kila siku, na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo ni kwa mara ya kwanza unafuatilia masomo haya, unaweza ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata masomo haya. Leo ni Jumanne, ikiwa ni juma la sita la Pasaka, tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2021. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 22 hadi ile aya ya 34. Siku ile pale Filipi, wenyeji walimkamata Paulo na Sila, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka. Naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa." Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako." Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Kiitikio: Utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Kiitikio: Utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Kiitikio: Utanyosha mkono, e Bwana, utaniokoa. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 16 aya ya 5 hadi ile aya ya 11. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye, unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo. Mtakatifu Fransisko, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema.